Kwa mashambulio ya nguvu za giza, dalili mojawapo ni uzito kwenye kutekeleza majukumu ya kimungu. Mtu anakuta anaona uzito kusoma Biblia, anakuwa na uzito kwenda ibadani, anakuwa na uzito kuomba, uzito kufanya huduma ambayo Mungu amempa, anaanza kusikia uzito kwenye kila eneo la kimungu. Ila akifanya mambo yake ya kawaida anaona kawaida, lakini kwenye mambo ya Mungu anaanza kupata nini? Uzito. Na kila siku ya ibada, ikifika tu muda wa ibada kwamba huu ni muda wa ibada, tayari inatokea sababu hajisikii. Hiyo ni ishara ya kifungo kikubwa cha nguvu za giza, shambulio kubwa la kiroho. Na ndio maana kuna watu hapa, ukianza kuomba usiku, ukiomba nusu saa unalala kama vile mtu ambaye amezimia pu. Alafu ukisema ngoja nikalale bwana, unaona una usingizi. Ukienda kulala ule usingizi haupo. Unaanza kusema ngoja nioshe vyombo, sijui nisafishe nyumba, sijui niangalie simu. Wakati kilichokutoa kwenye maombi ni usingizi. Alafu umetoka unasema ukalale, usingizi haupo. Ile ni shambulio la kiroho. Sawa watu wa Mungu? Shambulio la nini? La kiroho. Mtu una uzito. Sababu tunaposema mashambulio ya nguvu za giza ni pamoja na vizuizi ambavyo wanaweka wakuu wa giza, wanaweka wachawi mbele ya mtu. Vizuizi, vipingamizi, kuta, ngome, vifungo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huyo mtu anajikuta anapotaka kuendelea mbele hawezi. Anakuwa anapiga matime au anakuwa anarudi nyuma. Na akitaka kufanya jambo lolote la kimaendeleo hawezi kufanya hilo jambo kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna kibano, kuna mipaka amewekewa ambayo hawezi akaivuka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anakuwa muda wote yeye kazi yake ni kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Na anakuwa ni mtu wa kukata tamaa kwenye kila jambo ambalo alifanya hafanikiwi na anakata tamaa. Kila sehemu akijaribu anakuwa kama vile mtu ambaye ana mkosi. Kila sehemu anapokwenda anakataliwa, inatokea tu jambo baya, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna nini? Kuna kibano. Nguvu za giza zimeshikilia. Ndio maana kuna watu wengine huwa wanaota, anaota anatembea sehemu alafu kuna jitu linakuja linasimama mbele yake. Akitaka kupita huku inakuja tena mbele yake. Akitaka kupita huku inakuja tena mbele yake. Hiyo ndio tafsiri yake. Jambo la tatu, hapo utaangalia kitabu cha Ezra, Ezra 4:5. Ezra 4:5. Kwenye hii dalili ya kucheleweshwa, ya kurudishwa nyuma, hata kwenye Biblia tunaona kwamba wana wa Israeli mojawapo ya mashambulio shetani alikuwa anawashambulia ilikuwa ni kuwarudisha nyuma, kuwachelewesha, kuwawekea vipingamizi wasiendelee. Wakipiga hatua ambao wanakutana na hiki, wanakutana na hiki. Ukiangalia kitabu cha Ezra 4:5 utaona kwamba walipoanza kujenga ukuta wa Yerusalemu walizuiliwa zaidi ya miaka 10, wakadhoofishwa mikono yao wasiendelee mbele. Jambo la tatu, dalili ya mtu aliyefungwa na mashambulizi ya vifungo vya giza. Ya tatu ni magonjwa ya kufisha na yasiyotibika. Dalili ya mashambulio ya nguvu za giza ni magonjwa ya kufisha na yasiyotibika. Magonjwa ya kufisha maana yake ni magonjwa ambayo yanampelekea mtu kwenye umauti moja kwa moja, na magonjwa ambayo hayatibiki, magonjwa ya muda mrefu. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye ameshambuliwa na nguvu za giza. Sawa? Magonjwa ya kufisha, magonjwa ya mauti, magonjwa yasiyotibika, magonjwa ambayo mtu anapelekwa hospitali, hata hospitali wenyewe hawaelewi. Yaani madaktari wenyewe pamoja na kwamba wamesoma hawaelewi. Jambo la nne ni hofu isiyokuwa ya kawaida na kukosa mwelekeo wa maisha. Hofu isiyokuwa ya kawaida na kukosa mwelekeo wa maisha. Kitabu cha Timotheo wa pili 1:7 Biblia inasema kwamba kwa maana hakupewa roho ya uoga. Hakupewa roho ya uoga. Ila hofu inatoka hapa. Nimesema hofu isiyokuwa ya kawaida. Kuna hofu za kawaida ambazo kila mtu ana hofu yake. Kuna wengine wanaogopa giza, wengine wanaogopa kelele, lakini kuna hofu ambayo sio ya kawaida. Mtu muda wote tu anakuwa kama vile anahisi kuna namna fulani anafuatiliwa na nguvu ambayo haijui. Kuna watu ambao wamesha experience hicho kitu. Hofu ambayo ni ya hali ya juu. Yaani sehemu yoyote asikie amani, muda wote anahisi kuna vitu vinamfuatilia. Mwingine mpaka unakuta anakimbia peke yake. Sawa? Hofu isiyokuwa ya kawaida. Mtu kama huyo hata ukimwambia akae hapo peke yake anaogopa. Anakuambia kuna mtu ananifuata. Nani? Hajui. Maana yake huyo mtu ulimwengu wa roho Kuna mashambulizi ambayo yanamfuatilia. Hofu isiyokuwa ya kawaida na kukosa mwelekeo. Na mtu hana mwelekeo wowote wa maisha. Unaelewa maana kukosa mwelekeo? Kukosa mwelekeo, yani hana dira yoyote. Macho yake au upeo wake, ufahamu wake umefungwa kwenye ulimwengu wa roho kiasi kwamba anachowaza na anachoona ni cha leo, sio cha kesho. Yaani mawazo yake yote ni ya leo. Hata ukimpa milioni 1 hivi, inaweza kaisha ndani ya siku mbili. Hapa hajui maishaje. Kesho tena anakuwa mtu wa kawaida. Akifanya kazi kwa bidii, akipata hela, hiyo zinaisha. Kuna house girl mmoja alikuwa akilipwa hela zinapotea. Anafanya kazi we, anafanya kazi, siku akimpa mshahara, baada ya siku ngapi hela zimefanya? Zimepotea, hajui zimepoteaje. Wakimtafuta mwizi hawampati. Kila akilipwa mshahara, maana yake ni kitu ambacho kipo kwenye ulimwengu wa nini? Ndoto za kutisha na za kunajisika. Dalili ya tano ya mtu aliyeshambuliwa na nguvu za giza ni ndoto za kutisha na za kunajisiwa au kunajisika. Ndoto za kutisha. Ndoto za kutisha. Sababu ndoto ni mlango kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Ni njia mojawapo ambayo mtu anapata mawasiliano, anapata taarifa ambazo zipo kwenye ulimwengu wa roho mtu anapokuwa amelala. Hata mtu ambaye ameshambuliwa na nguvu za giza huwa anaota ndoto za kutisha sana. Mwingine anaota anagombana na ng'ombe, ng'ombe inamfukuza. Mwingine anaota anafanyishwa kazi nzito maporini, anapelekwa mashambani huko. Mwingine anaota analishwa vyakula, nyama. Lakini pia nimesema ndoto za kunajisika. Mtu anaota analala na watu kabisa. Mtu anaota analala na watu. Kama ni binti anaota mwanaume anakuja analala naye, na akiamka anakuta kweli amelala na mwanaume. Sawa? Hiyo ni shambulio la nini? Shambulio la nguvu za giza. Tuko pamoja? Msiangalie chini, niangalie nguvu. Kama ni mwanaume anaota analala na nini? Na wanawake. Anaingia kwenye maagano bila yeye kujua, maagano ya kiroho. Anaingia kwenye vifungo vya kiroho. Sasa vifungo kama hivyo watu wengi wanafungwa na sio rahisi mtu kusema. Kwa hiyo wanaendelea kufungwa siku hadi siku. Na japokuwa ni mtu anasali, anaenda kanisani, lakini kwenye ulimwengu wa roho ameshafungwa. Jambo la sita ni matukio mabaya kama vile ajali. Sawa? Matukio mabaya, ajali za moto, ajali za gari. Mwingine anaanguka tu ghafla, hajagongwa na kitu. Andika jinsi ya kufunguliwa na jinsi ya kushinda mashambulizi ya kiroho. Jinsi ya kufunguliwa na jinsi ya kushinda hayo mashambulizi. Ni jinsi gani unaweza ukayashinda na jinsi gani unaweza kufunguliwa kama umeshafungwa. Sababu nimesema kwamba mashambulio ya nguvu za giza ukichelewa kuyashughulikia yanatoka kutoka kwenye mashambulizi yanakuwa ni kifungo cha nguvu za giza, ambayo hiyo ni hatua mbaya zaidi, kwa sababu kumsaidia mtu ambaye ameshafungwa inahitaji gharama kubwa kuliko mtu ambaye ameshambuliwa tu. Ni jinsi gani unaweza ukafunguliwa? Jambo la kwanza ni kufunga milango yote ya dhambi. Kufunga milango yote ya dhambi kwenye maisha yako. Kitabu cha Waebrania 12:1. Kufunga milango yote ya dhambi. Waebrania 12:1. Amen. Anasema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo kwa upesi. Mashambulizi yote ya kichawi, mashambulizi yote ya kipepo kwa Mkristo, mlango mkubwa ambao huwa unafungua Unampa adui nafasi ni dhambi. Kuna milango mingi, ila mlango wa kwanza ambao adui anautumia mara nyingi ni dhambi. Kwa sababu nimesema kisheria kwenye ulimwengu wa roho Mkristo hatakiwi kurogwa.